Aisee, unajua nini? Iko hivi kuhusu nyimbo ambayo nikianza na kipengele cha kwanza cha nyimbo, hakuna nyimbo iliyo hit. Yani aisee, maandikio ya remix ya hit.
Anasema sio yake, ni Wasauzi.
Sawa, lakini ana ownership. Ndio maana ikawekwa kwa account yake. Na ukiangalia ndio imehiti zaidi kuliko ya original. Original saizi YouTube viewers milioni 11 kwa milioni 20. Sio umeona? Sio imehit. Umeona? Yani ukija kwenye uhalisia, mimi huwa naamini alokutangulia kakutangulia. Hivyo. Haya makelele ambayo huwa yanatokea hata mtaani, sijui Diamond ni tajiri kuliko Lady Jaydee, Diamond ni tajiri kuliko nini. Huo uhalisia wetu sisi kwa sababu ya yale maisha ya kuigiza ambayo tunayaona kila siku. Ila uhalisia wenyewe mkubwa wanao watu wale wa karibu na wahusika wakuu. Ila siku zote mimi naamini mkubwa mkuu. Huwezi ukaniambia mimi Harmonize kamzidi kimafanikio Diamond, au kamzidi kimafanikio Alikiba, au kamzidi kimafanikio Professor J, au kamzidi kimafanikio Mwana FA AY. Hilo nitakukatalia maisha yangu yote, kwa sababu naamini alotangulia katangulia. No matter watu unapita njia ya mkato kiasi gani. Sijui umeelewa? Unaweza kukuta hana cash lakini ana investment. Sio umeelewa? Anaweza kaa hana investment, ana cash. Au unaweza ukajua hana cash, hana investment lakini ana hisa. Sio umeelewa? Business issues ambazo wengi wao hawapendi kuweka wazi. Sio umeelewa? Mpaka kesho. Mpaka kesho. Ndio maana nasema mimi nampenda sana Marioo. Marioo aliulizwa ile nyumba ya nani? Nakaa kwenye bangalo moja la maana sana, akaambiwa hiyo hiyo nimepanga hiyo ya kwangu, ya hawahusu. Ni supportini muziki wa? Sio umeelewa? So tukija kwenye uhalisia huku, Rayvanny, kati ya Rayvanny na Harmonize, nani ameanza kwenye game? Nani katambulika kwenye game? Game la mafanikio. Sitaki game la kutajwa.
Harmonize.
La kutajwa mimi nimeanza 2007. Mimi mwenyewe shule nimeanza 98, 99. Kwa kila mmoja na historical background yake. Lakini nani alianza? Basi aloanza kaanza.
Simple.
Yani hivyo, aloanza siku zote kaanza. Ndio maana hata mpaka kesho sisi mashabiki wa Konde Gang, sisi mashabiki wa WCB, maisha yetu yote Harmonize hawezi kumzidi kimafanikio Diamond Platnumz. Huo ni ukweli mchungu ambao hauwezi kukubalika, lakini uhalisia nao hivyo. Sawa. Kwa hiyo fanya afanyavyo, sikio alizidi kichwa. Hata siku hii, yani hata yani
Rayvanny abadilishe kauli.
Kauli abadilishe. Na kibaya zaidi sio abadilishe kauli. Unajua wasanii wetu wengi wa Marekani, wasanii wengi sana wa Marekani wanapenda kujisikia kwa vitu ambavyo vinaonekana, lakini wana huge investment iko nyuma huko ambao hawana time naye. Kwa mfano, nikuuliza swali, kulikuwa na msanii mmoja mkubwa sana anaitwa 50 Cent. Unajua yuko wapi?
Sasa piga hela za movie saizi mpaka poa.
Si umeelewa? Ila issue tunaifahamu yeye ni movie, lakini anamiliki migodi South Africa.
Umeona?
Si umeelewa? Ana vinywaji. Mpaka kuna kipindi fulani hivi Tanzania hapa alikuwa anatafuta watu wa kuweza kudisplay.
Miliki.
Nakumbuka hata mwenyewe niliomba ile nifanye application. Sawa. Lakini unafanya hivyo, kuna mtu anajua hivyo vitu?
Hapana. Naona haya mengine tu.
Tulikuwa najua kwamba 50 ameinvest kwenye movie.
Baadaye.
Lakini sikaja tukasema miaka hii ya karibuni.
Karibuni.
Si umeelewa? But a lot of them.
Kawalipa kina Rotimi ndo tunawajua.
Sasa si umeelewa? Si umeelewa hicho kitu? Ni wasanii ambao hawapendi. The same tu. Ni rahisi kusema Harmonize ana mafanikio au Rayvanny ana mafanikio kuliko Alikiba.
Yes.
Si umeelewa? Unaweza ukasema kwamba kwa sababu Alikiba utamuona yuko na range yake, utamuona yuko na benzi yake kwenye nyumba yake, ndio picha alizozoea, anakula bata na rafiki zake basi.
We don't see.
Kwenye boti yuko Zanzibar basi. But hujui Alikiba ameinvest wapi, ameinvest nini. Sio umeelewa? Ndio maana nasema hivyo. Kwa nini nimesema hivyo? Nakumbuka Rayvanny naombea afute kauli kwa sababu hata mwaka juzi ile wakati Harmonize anapambana kutoka, naweza nika na ushahidi. Harmonize aliuza nyumba karibia 3. Alizitoa wapi?
Za kwake.
Sio umeelewa? Kwa zile nyumba ambazo zilikuwa ziko kipindi kile kulikuwa na sala. Kwa zile nyumba ambazo akawajengeaga wazazi wake. Nakumbuka picha zika trend sana. Sio umeelewa? So kama aliuza nyumba 3 alizijengaje? Alizitoa wapi?
Kama hana mafanikio.
Kama hana mafanikio.
Kwa hiyo ni watu ambao sio ogopa sana mtu ambaye yupo karibu na watu ambao ni ma investors. Watu ambao ni investors ambao wanajua nini maisha. Ni kuna nini baada ya maisha haya sasa hivi. Harmonize kazungukwa na watu ambao ni ma hustlers alafu na ma investors. Azungukwa na ma giant, watu wazima ambao wanajua nini cha kufanya.
Jua pesa na
Sio, umeelewa? Ndio maana unamuona yule mjinga anapiga picha kwenye mashamba ya miwa huko. You never know. Kwa hiyo ukamse sawa, umeona pale amezungukwa na jembe.
watu wanachukulia poa.
Tunajua Concord yule ni businessman wa maana sana, apati kuwa daktari. Sio, umeelewa? Tuna majizo.
Yes,
Kuna akina Sebo wale. Sio, umeelewa? Ana kaka zake wamezunguka akina Bidazen.
wazito watu
Sio, umeelewa? Alafu ondoa hapo. Harmonize naweza nikasema kila kitu anachokifanya nyuma yake kuna kiongozi mkubwa wa serikali yupo. Si umeelewa? Ambaye ni director wake kila kitu, ambaye ni PM.
cheza
Si umeelewa? So it's not easy. Japo ataniambia Rayvanny naye ana speaker.
mama kule
Hey, sawa, speaker kajalini afu PM anaenda mwaka wangapi sasa? Mwaka wa 10 wanaotafuta. Si ndio? So anaenda huu mwaka wa 2023, mwaka wa 7, abakisha miaka mingi. Yupo kwenye system. Si umeelewa? So you never know. Unajua kwa nini nasema hivyo? Na kuna kitu kingine anachosema alotangulia katangulia. Ndio maana hata kwenye investment ya WCB yeye Rayvanny ajiulize nani alikuwa anashirikishwa zaidi. Sio kwa sababu alikuwa na upendo au anapendwa au mtoto upendo, hapana, kwa sababu alikuwa na vision ya kitu. Zoom Extra
na ameondoka Harmonize
kama alivyo, si umeelewa? Ukija haya sasa hizi nachoshukuru hanaga roho, hanaga roho ya kwa nini? Ndio maana akamvuta, wewe DK njoo hapa. Njoo DK hapa. Njoo tufanye kazi. Uliniletea udwanzi kule, lakini njoo tufanye kazi. Wewe mshikaji wangu. Yule pale saizi mavideo makubwa kubwa wote anayagonga saizi. Karudisha kwenye system. Si umeelewa? Kwa hiyo ukija ukiangalia na investment, tunaona picha zile ziko na trend, wanaenda kununua vifaa vya studio kwa ajili ya radio, TV. Sawa. Muda wote tulikuwa tunamuona nani? Harmonize na kwa nini? Kwa sababu alikuwa na vision. Unajua kwa nini yule ana vision? Kwa sababu alianza kuhustle. Kwa nyimbo yake ile Raha Jipe mwenyewe kaongelea uhalisia wa maisha yake. Amepitia vingi, ndio maana hana ushamba na hela. Na ndio maana ukitaka kujua hicho kitu, Mwijaku mwenyewe alitoka. H Baba alitoka, Mwijaku alikwambia Harmonize, wanakwambia Diva alikuwa anasema oh, Konde Gang kuna njaa. Lakini wale wawili wote walipingana, akamwambia hapana. Yule jamaa mzigo anao, ila tema ni bahili, kutoa hela yake sio kirahisi unavyofikiria. Hiyo ni siri ya kwanza ya investment. Na nukuu Fred Vunjabei alisema mwanzo wa mwaka huu, akaambia tweet yake moja hivi, akasema the way mnavyojibana nyinyi wote mwezi huu wa kwanza ndivyo ambavyo sisi Wakinga wote tunajibana mwaka mzima, ndio maana tunatengeneza hela ndefu. Sijui umeelewa? Sijui umeelewa hapo. Umeona tweet of appreciation, nadhani ile nilikoti nikasema tweet of the day.
kabisa.
Umeona? Nyinyi mnatombua, yani huu mwezi wa kwanza sasa hizi ndio mwezi ambao watu wanafunga mikanda. Sasa yeye anakuambia sisi Wakinga ndio wote tunafanya hivyo mwaka mzima.
Ni imani maisha ya kila siku.
Sijui umeelewa? Iko hivyo. So mimi binafsi nasema hivyo kuhusu kimafanikio. Of course Rayvanny kwenye upande wa streams kafanikiwa zaidi. Na kafanikiwa zaidi kwa sababu kabebwa na lebo. Right, kama Harmonize angekuwa bado amebaki pale pale, Rayvanny asingemkuta Harmonize kwa streams kwenye platform zote. But wakati hii miaka mitatu ametoka, yeye akaa amebaki pale, na ndio mpaka kesho yuko nyuma ya kivuli kile pale. Si umeelewa? That's why streams imekuwa kubwa na platform imekuwa, si umeelewa? Hivyo but ikiwalisha kimafanikio, I'm not sure kama Rayvanny kamzidi Harmonize. Sikubaliani na hicho, ila naamini. Kwa sababu sikubaliani na hicho kwa sababu sina ushahidi wa kutosha. Ila naamini, na pia sikubali, sina uhakika 100% kama Harmonize kamzidi.
Nani Rayvanny?
But naamini mtu wa kwanza, jibu ni hili, kati ya Rayvanny na Harmonize nani alianza kutambulika kimafanikio?
Harmonize.
Basi nadhani ndo alozidi kimapato kwa mtazamo wangu.
Okay. Ukiwachukua wote wawili hapa, ukamchukua Harmonize, ukamchukua Rayvanny, wewe mara nyingi ni msema kweli na mtu ambaye umenyoa, utaambia nini kwenye situation hii ambayo inaendelea? Wote wawili unaweza ukaambia nini?
Vizuri. Moja, Nitalijibu kimtizamo wa hizi mbili. Mtizamo wangu wa kwanza chanya, mtizamo wangu wa pili utakuwa hasi. Naomba nianze na hasi kwanza. Mtizamo wangu hasi wa kwanza ni kwamba yani kwanza waendelee kufanya, waendelee kubishana kibiashara. Napenda hiyo battle iendelee kuwepo kibiashara.
Kibiashara.
I thought naona sehemu fulani kibiashara, but wakati wanafanya hiyo battle wasichukue, wasikopi na kupaste, wasisample miziki ya watu. Hicho kitu waje na new ideas kama siku zote ilivyomzoea Harmonize yuko na new melodies na Rayvanny vile vile. Staki sampling kama hii nyimbo yake alioshirikishwa Rayvanny amesample wimbo wa Rush wa Ayra Starr, sipendi. Sawa? Ila waje na new ideas, lakini ili battle iwepo kwa sababu inachangamsha game. Wakubwa saizi washafulia. Saizi amebaki majina. Alikiba mwana nani Diamond wamebaki majina. Kwa saizi muziki hawaimbii nani shida. Tayari ashafanikiwa. Kwa hiyo wanatoa tu muziki ku maintain issue zao. Ila kwa sababu wao na wale wana crew yao ya mashabiki tayari. Sio umeelewa? Ila wao kwa sababu bado wanaendelea kujitafuta, napenda hiyo battle iwepo kwa sababu inachangamsha game. But in positive way battle iwepo, lakini sio in real life. Yani battle ambayo inapelekea chuki ya kweli, ambayo itawafanya hata akikutana mzee anaweza kutishana hata bastola. Pu, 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 pu. Mimi sio shabiki wa hivyo vitu. Hapana, napenda hiyo battle yao kwa sababu itawafanya mashabiki wawafuatilie, alafu pia wataongeza yani battle yao iwe kikazi zaidi. Kama hivyo anatupia na maneno afu anakuja anaachia kazi. Anatupia na maneno anaachia kazi. Pale inakuwa yeye kibiashara mambo yanaenda. Ila battle ya kufikiana kipindi mpaka wanaanza kutumiana laisi mabouncer wapigane fanya mimi huko hapana, siko tayari kuwaona kwenye hilo. Kwa sababu kwanza hakuna wale wanajuana vizuri. Yaani uzuri kwamba wanajuana vizuri. Kila mwenzie anamjua vizuri vizuri sana. Sio umeelewa? Yeah, hivyo. Kwa hiyo naamini wao wanaweza wakatengeneza kitu kizuri ifanya in positive way. Ila wakienda in negative way they won't go any far. Watatengeneza bad image kwa jamii na jamii itakataa na audience itapoteza. But ukifanya in positive way, yeah, that's a bum. Wata keep up.
Samahani, nilisahau swali la msingi sana. Unawaona wapi ndani ya miaka 3 ijayo?
2022, 2023, 24, 25. Nakumbuka ushauri niliotoa mwanzoni mwa mwaka kama sikosei. Nilisema so wao tu. Naweza nikawataja top 5 yangu ya wasanii ambao naona miaka 3 ijayo. Kama wata maintain na wata change according to game inataka nini na mashabiki wanataka game nini, watafika mbali. Harmonize namba 1, Rayvanny namba 2, nambari 3 Marioo, nambari 4 kuna huyu Chalia ameimba na Marioo nani, kuna Dayo, kuna huyu Komando, jamaa Komando nani, Mavokali, Ibra mwenyewe, Zuchu, African Princess, Nandy, na inaona anataka kukwama majukumu ambayo yalimshinda Harmonize. Obvious ni wasanii ambao naona kuna tuzo tuta kila siku tutakesha airport kwenda kuzipokea, lakini kama they will change, waangalie wenzetu walivyo switch kwenye soko lao kule Nigeria, waangalie wanavyoenda na soko la dunia linataka nini. Bwana jamani, tushaambia, mimi nishaambia mwanzo, shida siku hizi zimekuwa nyingi sana, tunataka ku refresh mind kwa kucheza mziki. Hata nikiwa nimekaa nafanya hivi kichwa nini inakuwa poa. So mtu usituimbie nyimbo za kulalamika tu kila siku. Change in na ndo game saizi nataka, ndio maana ukuta ukienda kwenye hizi club zetu watu wanajaa sana because they are going to refresh minds. Umeelewa? Kuna wao pia watumie hiyo platform, so wabaki kwenye sehemu moja kwenye transition. Big up to Barnaba. He changed a lot kwenye Love Sounds Different.
Anasema mwaka huu anakuja kivingine zaidi.
I say yule jamaa kwenye ile albamu ya Barnaba na declare leo kuna nyimbo ameimba na Nandy, Penzi Tamu. Ai, ile naifanya dedication ile kwa mke wangu kila siku, naipenda sana ile kitu. So yule jamaa ka change mle, kuna ngoma za klabu, kuna ngoma za mapenzi, kuna ngoma za kumshikisha. Yaani yule umeona kuna kwenye albamu ya Barnaba kuna ngoma inaitwa Pombe. Kwa nini? Kagusa Si umeelewa?
kila sehemu. Jamii nzima.
Yeah, kwa hiyo kuna wengi Young Lunya, Aslay, naona sehemu fulani, lakini wa change according to game inavyotaka. Alafu pia cha mwisho kuna komenti moja niliona nani mwandishi mtangazaji ya shabiki alisema mbona hamuongelei Ibra? No.
Yes.
Kila kitu kina wakati wake. Oh, yeah. Kila kitu kina wakati wake. Kuna muda nitakuja nitamuongelea Ibra. But for now namuongelea cause naona kesho kutwa kesho si ataachia project yake mpya. So tutakuja naye na tutapita naye. Na sio Ibra peke yake. Kuna huyu Mac Voice. Mac Voice na ikaachia project yake na wa. Sasa ile battle mimi naipenda kibiashara in a positive way. Sitaki battle ile mnakuja mnakutana mnaanza hey, unajua mimi nani? Ah ah. No, napenda ile battle ki biashara zaidi. Sio, unanielewa? Hiyo hata kule wenzetu iko hivyo. Ndio maana unakuta kuna Cardi B, kuna Nicki Minaj. Si umeelewa? Who is the best? Kuna Stefflon Don, huku kuna Missy Elliott sijui. Huku kuna Mary J Blige, huku kuna... Kwa hiyo tunataka vile zile battles ziwepo kwa sababu zinachangamsha game na watu tunakuwa active, but sitaki ile battle ya king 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 king. Tulikutana na Cash Money, kulikuwa na G Unit, ila hatujawahi kutana na wale jamaa wanapigana. Sio, umeelewa? Au papa mpaka kesho. Sawa, tulikuta mambo yakawa fresh mpaka kesho akanafanya mziki mzuri mpaka G Unit imekuja imesambaratika, but still wasanii nitaka msapotiane. That's it. Na support support, lakini nyuma ya pazia support yenu iendane na uhalisia wa kipato chenu. Kwa hiyo mazingira ya kutengeneza kipato chenu ni kwa kutumia battles. Battles za hapa, lakini battles za kazi in positive way, mind you guys, not fighting battles. That's it.
Nadhani ni bonge moja la elimu ambalo darasani huipati popote. Tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvitumia. Bahati mbaya hatujajaliwa ku appreciate vya kwetu. Nadhani kuna wasanii wengi sana ambao wanahitaji vichwa kama teacher, ushauri kama watu kama hawa, lakini kwa sababu we don't have names tunaweza tukawa tunachukuliwa kawaida, lakini wewe kama ni mfuatiliaji wa Hatua TV utakubaliana na mimi kwamba kila tukikaa na teacher, mtu lazima upate madini ambayo kwa namna moja ama nyingine huwezi ukayapata sehemu yoyote. Ameahidi hapa na nashukuru Mungu huwa anapitia comments. Sema mbona tumzungumzie Ibra na stuff kama hizo, wengine anasema tunampoteza kabisa. So amekuahidi kwamba atakapoachia wimbo wake basi tutakuja kumzungumzia naye muda wake ukifika. So stay tuned na usiendelee kukaa, endelea kukaa karibu na Hatua TV. Mambo mengi mazuri yanakuja. Hatua TV with you everywhere.